Exclusive kupitia Rick Media kama kawa kwenye E-Trending, huwa tunapata nafasi ya kuzungumza na ma-celebrities tofauti tofauti, na leo hii tuko na brother moja kati ya wasanii ambao ni waasisi wa muziki wa Bongo Flava, si mwingine bali ni Dudu Baya. Bwana ni aje bro?
Mzuka mwingi kama kawa tunaishi.
Kama kawa Konki Master. Bwana Konki, watu wamekumisi sana kwenye mitandao, wanaona kama vile Konki amepotea, sijui hawajui username yako mpya. Kwanza nataka nifahamu nini haswa kilitokea kwenye akaunti yako ya Instagram.
Ilikuwa tarehe 14 majira ya saa 7 na robo hivi na nusu usiku, nikashangaa tu Instagram yangu haiko hewani, so nikalala. Kesho yake nikashughulikia, lakini ikawa ni too late kwamba siwezi kuipata tena. Majizi majangili walio kwenye sanaa walijipanga kwamba kwa sababu jamaa katulipua sana toka asubuhi, natoa siri kibao za wasanii wanavyodhulumiwa kwenye mashindano, watu walipi haki zao na vitu kama hivyo. So nafikiri walitumia watu wao namna ya kuiba akaunti yangu. So mimi na wataalamu wangu pia tukaripoti Instagram makao makuu. Kwa hiyo Instagram wanaifanyia kazi. Kwa hiyo anytime inaweza ikarejesha. Ni tofauti na vile ambavyo watu wengi walianza minong'ono mingi kwamba imechukuliwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, imechukuliwa na wizara, imechukuliwa na TCRA na vitu kama hivyo. Sio hivyo. Kwa hiyo ni majizi tu wameamua kwamba kuzimisha harakati za msema ukweli, ndio plani yao. So waliweza kunizimisha mwaka 2005 mpaka 2017 nikiwa Dudu Baya. Kweli waliweza, nikawa sisikiki, lakini 2018 Mwenyezi Mungu alinirudisha na Konki tatu Master. So alivyonirudisha wakabaki wanadua. Na pili, katika hiyo miaka 13 ambao wao walinizimisha kimziki, kushirikiana na media zote nchi nzima tusipige ngoma zake. Walikuwa wanawaambia yule tumeshamaliza, yuko kwa Mwanza anauza dagaa na vitu kama hivyo, au yuko yani yule hapatikani, na tafuta labda Marekani, Uingereza nikapiga show, anasema yule kwanza yule ni mkorofi na vitu kama hivyo. Sasa ukorofi wangu unakuja wapi? Mimi nimeshaenda sana Ulaya, sijawahi kupigana wala kuitia aibu Tanzania. Sijawahi kulazwa kituo chochote cha polisi na kesi yoyote Ulaya huko nilikoenda. Nimesoma Kenya, Nairobi, nimeishi Kenya, nimepiga show Mombasa, naweza nikaenda Mombasa nikakaa miezi mitatu, nikaenda Nairobi nimesoma nikakaa mwaka mzima. Nafikiri mnajua maisha yangu ni ya kusafiri sana. Naweza nikaenda Ethiopia, Addis Ababa nikakaa mwaka mzima. Ulishawahi kusikia Dudu Baya yuko lock up Addis Ababa? Hakuna. Ulishawahi kusikia Dudu Baya hata vituo vya polisi Kenya sivijui vilipo, zaidi ya kukutana na polisi wakiwa kwenye patrol. Nimeishi Uganda na kina Bebe kwa kina Chameleone miaka miwili mitatu, 2005 mpaka 2007 nikarudi Tanzania. Hujawahi kusikia Dudu Baya kapigana Kampala, magazeti yapo. Hujawahi kusikia redio zinazungumza kapigana yuko lock up. How come wewe unatumia media yako kwa sababu ni jizi, tunakwambia lipo wasanii vizuri, unaanza kuharibu image yangu na kutumia magazeti. Kipindi hicho ilikuwa kipindi cha magazeti kabla Rick Media hamjaja. Tunashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi TV online mpo wengi safi. Tunashukuru Mungu, naendelee kuwabariki. Kwa hiyo kipindi cha magazeti wanaonga waandishi wa habari, Dudu Baya sio hivi ni mkorofi sio nini, kuchafua image. So ndio maana unakuta kama ulikuwa unaniambia ulikuwa unaogopa kufanya hata na mimi interview, unajua jamaa muda wote anakupiga. Sasa tuanze kucount kwamba Dudu Baya katoka kwenye mziki toka 99 2000. Mwanangu huna nidhamu, huna nidhamu. Je, ulishawahi Dudu Baya yuko kituo kusikia yuko kituo cha polisi kampiga mtangazaji wa Clouds? Ushawahi kusikia? Hakuna. Ulishawahi Dudu Baya yuko kituo cha polisi kampiga DJ kwa sababu apigi ngoma zake? Hakuna. Ulishawahi kusikia Dudu Baya kampiga mwandishi wa habari wa magazeti, japo waga sometime wanatunga tu story, Dudu Baya sijui afumaniwa, Dudu Baya sijui Wema Sepetu hawa hivi, sijui Diamond sijui hawa hivi, wanaandika story za uongo na kweli, mpaka wanatugombanisha hata na wapenzi zetu kwamba afumaniwa. Na kweli unakuta ulikuwa Mbeya kwenye show, demu wako anaamini au mpenzi wako anaamini kweli ulikuwa upo, kweli ulifumaniwa, kumbe ni story mtu katunga. Lakini mbona watu hatujai kuwapiga? Ushanielewa vizuri? Sasa itakuwaje mimi ni mkorofi? Kwa hiyo ile ni vitu kwamba wanapambana na mimi ni kwa sababu kosa langu kwa wao, lakini ni haki kwa Mwenyezi Mungu ile kuambia sisi ni wasanii, mnatulipa 500,000 kwenye show.
Ja Rule anakuja Tanzania kutoka Marekani unampa milioni 100. Shampoo, sijui Shaggy wanakuja mnampa milioni 100. Mnaandalia backstage, bonge la backstage pale Leaders Club. Sisi mnatulipa 500,000. Na ndio haya haya Vanessa kaja kuongea. 500,000 unanilipa mimi. Nyimbo kama Nakupenda Mtentemente, kama unakumbuka mpaka nguo za wanawake ziliitwa Ntentemente zile laini. Sasa wale mademu wako wanne. Zile nguo tunaweza tukasema kipindi hicho labda kila full 30,000. Wakiwa wanne ni shilingi ngapi? Alafu bado saluni, bado viatu. Kwa hiyo tuseme hapo 50 50 ni 200,000. Wale wacheza show kipindi hicho mimi nilikuwa nawalipa kila show wakipanda stage ni 50,000, wanne 200,000. Kwenye 500,000 imebaki laki, bado mimi sijavaa. Bado hao mademu walikuwa wanakuja Mwenge nyumbani kwangu Sinza, wanafanya mazoezi, wanaondoka, wanakula, wanaondoka. Bado siku ya show pale Leaders mkimaliza ni lazima uwagharimikie, kwa sababu huyu anakaa Tandika, huyu anakaa Mwenge, huyu anakaa wapi, hauendi nao kwako. Wanaondoka home. Nabaki na nini?
Hivi sasa ukiwa kama mtu ambaye uligundua kuna madhaifu kwenye game, hivi ulishawahi kutumia labda mbinu zingine labda za kibusara zaidi kukaa mezani na watu ambao umekuwa ukisema kwamba wanafanya unyonyaji, au nyinyi kama wasanii by that time mlishakaa pamoja kwamba okay fine, tukae mezani jamani, na sisi tuna gharama zetu ambazo tunaingia. Unajua siku zote bwana wanasema capitalism, dunia ya capitalism siku zote ipo kwa ajili ya kumaximize profit. Hamna mtu ambaye atakuja kunufaisha wewe, iko hivyo wazi. Mlishatumia njia za busara, labda wewe kama wewe Dudu Baya, labda imeshindikana, sasa ukaamua utumie mitandao ya kijamii kuzungumzia hayo mambo.
Hawa jamaa wana nguvu sana. Wana nguvu sana. Nishakutana na Waziri Harrison Mwakyembe, Baraza la Sanaa, kwenye kikao cha kwanza acha cha leo. Jamaa hawa wanachojivunia ni kwamba hizi ni private sector. Yaani mfano wewe sasa hivi uwe na pesa ukakate kibali ukagewa leseni na serikali kufungua TV yako au radio yako, serikali haiwezi kukupangia cha kupiga wala cha kuzungumza. Serikali inasimama ni kwamba media yako isichochee uvunjifu wa amani, isichochee vita, isitangaze kinyume na maadili. Sio, umeelewa vizuri? Vyombo vyako visitukane hapo tu. Lakini mengine, mimi naweza nikafungua TV sasa hivi nikaamua tu kupiga singeli asubuhi mpaka jioni, hakuna kunipangia. Nikaamua tu nipige nyimbo za Marekani, hakuna kunipangia, kwa sababu ni private sector. Hapo ndio hata wizara, hata aje rais gani atupe mawaziri gani, hawatawaweza hawa jamaa kwa sababu ni private sector. Pili, ukija swala la matamasha, wao wanajipangia bei, hawana mikataba. Msanii bwana milioni 1, wakisema ni milioni 1 ni hiyo hiyo. Ukiikataa nyimbo zako zinazimwa. Umegombana na DJ au mtangazaji club, mnagombania demu, au umechukua demu wake, ulikuwa hujui demu, siku hizi huyu jamaa anajifanya hapo, napiga nyimbo yake kani demu wangu. Hiyo issue inapelekwa ofisini, inakuwa issue ya kiofisi, nyimbo zako zinazimwa. Ushanaelewa? Ndio maana Tanzania ni taifa lenye mastaa maskini, alafu ni taifa lenye kuzalisha makapi day by day. Kilikuwepo kizazi cha kati tulitoka sisi wakina Professor J, kizazi hapo katikati wakaja wakina Alikiba, wakina Matonya, hao wengine wote kabaki Alikiba hawapo, wakaja wakina Diamond hapo katikati, wengine wote wakina Bidoge, wakina nani pale hawapo, wamekuja wakina Rich Mavoko. Yaani ile ni mpango maalum wa kwamba lazima tuzalishe wengi ili waoneane wivu wa promo. Sio, umenielewa point? Ni sawa sawa na kwenye hip hop, Joh Makini au Fid Q huwaga wanapambanisha tu. Joh Makini sasa hivi akisema siimbi bila milioni 10, kesho nyimbo zake zinazimwa, Fid Q mnashangaa anapandishwa juu. Kwa hiyo wanashindanishwa kisaikolojia. Kesho Fid akivimba anashushwa, anawekwa mpinzani wako juu. Ndio maana unavyoona mtu anatoka kama Konde Gang, anatoka kwa Diamond kichuki, kwa kushindanishwa ili tu, lakini ili wapiga, mnapopambanishwa hivi kwa chuki, wale wanapata nafasi ya kupiga nini? Pigana, kwa sababu unakuwa na hofu, da, nikiwazingua tu hawa majamaa watanishusha, Diamond atanifunika. Lakini msanii ambaye yuko independent hapa Tanzania kufanya shughuli zake free kabisa, mimi nafanya shughuli zangu free kabisa na Mambas Entertainment, hakuna mtu yote anaweza kaniletea udalali. Diamond anafanya shughuli zake free kabisa, hakuna mtu anaweza kumletea udalali. So wasanii wote wakishakuwa hivyo, ndio tutaweza kufikia kwenye malengo ya kuwashinda wa jamaa, kwa sababu hata serikali yenyewe haiwezi kuamrisha kwa kitu chochote, kwa sababu ni private sector. Umeelewa ugumu uliopo?
Umezungumzia hapo
Kwa hiyo ngoja, wasanii unaposema umoja, Nilikuwa nakaa Mwenge nyuma ya TRA zamani kabla TRA pale. Niliwaambia washikaji, hawa jamaa sio watu wazuri, hawezi kutulipa sisi 500,000 kwenye show, alafu msanii kutoka nje analipa milioni 100. Tuungane. Mtu wa kwanza kuwafuata walikuwa Nako Tunako kipindi hicho. Kabla Weusi haijaanzishwa, Nako Tunako wako pamoja na Joh Makini. Walikuwa wanakaa Mwenge pale nyuma. Nikafuata wanangu miti mirefu, oya hivi na hivi na hivi. Joh Makini mimi alishawahi kuniambia, bro, harakati zako ni nzito, mimi siziwezi. Sio, umeelewa vizuri? Mtu akikwambia harakati zako ni nzito, elewa kwamba akikwambia harakati zako ni nzito, mimi siziwezi. Na ndio maana hizi harakati zangu hata wasanii wanaogopa hata kuniposti, wanaogopa kuzungumza, wamefunga midomo, yani wanaishi kama wafungwa kwenye nchi huru ya Julius Kambarage.
Lakini wao wanakutafuta labda bwana bro kuna hichi.
Hizo data zote wanafurahia mambo yote yanayoyafanya kabisa, ila hawawezi kwenda front.
Na wanakupongeza kabisa.
Wanachobaki bro tupambanie, bro tupiganie. So I'm happy for that. Na ndio maana hata Mandela alipigania South Africa many ya kwenye jela. Shanaelewa, lakini kaigomba South Africa. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo kwenye revolution, wewe leo nikwambie mdogo, unaitwa nani wewe? Liki, huwezi hata siku moja ukajifanya mwanaharakati wakati Mungu hajakuteua. Never. Nyerere unavyomwona Julius Nyerere, ile ni mipango ya Mwenyezi Mungu, ndio maana Julius akawekwa hapa. Mandela ni mipango ya Mwenyezi Mungu, wakina Kwame Nkrumah, kina Martin Luther King ni mipango ile. Mtu anaona risasi zinakuja lakini anaenda. Wewe lazima una risasi moja tu unajinyea.
Okay, Dudu Baya, nataka pia nifahamu umezungumzia hapo
Kwa hiyo ngoja nikwambie, baada ya pale kuna Joh Makini nikamtoka nikaenda Kijitonyama nikamfuata Professor J, Mwana Ife. Walikuwa wanakaa jirani, kama nakumbuka miaka ya nyuma wasanii wanakaa sehemu moja. Kaambia wanangu, tuungane hivi na hivi na hivi. Professor J, Mwana FA, AY ya kuwepo. Kaniambia bro, sisi tutakachofanya, sisi tuna laptop. Kwa hiyo hizi CDs kuachana hawa manguruwe, mimi nilikuwa naitaga manguruwe. Tutakuwa sisi hizi CD tunachoma, alafu tunaziprint, alafu tunazisambaza mitaani kimya kimya. Wewe nenda front. Ndio walichoniambia. Ushanielewa? Kwa hiyo zile harakati baada ya hapo, kumbe unaongea na watu vile wenyewe wanaenda kutega uchumi. Wanafika wanasema bwana Dudu Baya tuambie hivi. Ah, tena yule msikae naye kabisa. Na ndio maana mimi miaka 13 ya kubenea muziki. Professor J wakina Mwana FA akina nani tulikuwa tuna boru pamoja. Gari langu mimi Mwana FA anaweza akalichukua akakaa nalo wiki, gari lake naweza nikachukua. Yaani tuna boru, lakini tulikuja kutenganishwa na kwamba mkikaa tu na huyu jamaa hatutapiga ngoma. Wale majamani waoga, na ndio maana waga nasema taifa la Tanzania wasichana wasanii wa kike ni majasiri kuliko wasanii wa kiume, especially wana hip hop. Hakuna taifa lenye wana hip hop waoga kama Tanzania. Feki wana hip hop, mimi nakwambia leo. Na ndio maana unaona kina Vanessa wanajilipua, kina Lady Jaydee wanajilipua, kina Sha wanajilipua. Yaani ni wasichana wa kike wanasema hatuwezi kutumika kugongwa ili tutoke kimziki, hatuwezi, wasanii wa kike. Lakini hii misanii unajifanya mwana hip hop, yamebaki tu hip hop kama mataarabu hivi, hayana ujasiri, hayana nini, huwezi ukafanya nayo hip. Na ndio maana wana hip hop Tanzania ni wale wale, alafu pili mziki wao umedumaa, wamebaki kupondana wao kwa wao badala ya kufanya revolution, kwa sababu hip hop ndio mziki wa ukombozi kuliko mziki wote duniani. Ushanielewa? Sasa walivyoambiwa kwamba msikeni ule jamaa ni miaka 13 wasanii hakuna aliyekuwa ananipigia mimi simu. Mpaka nimekuja kurudi na Konki Master. Ndio nikarudi 2018 na Konki 3 Master, mdogo wangu Diamond na wenzake wakaniita, tukaungana kwenye revolution na mapinduzi ya burudani na vitu kama hivyo. Ushanielewa?
Kwa hiyo Konki asingerudi bila WCB, right?
No, no, no. Konki ilitoka kabla ya kukutana na WCB. Mwe mnaelewa? Konki ile ni takatifu kutoka kwa Mungu. Kabla sijakutana hata na Diamond. Ushanielewa? Ndio ikaja ile Konki 3, na ndio maana saini yangu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, like you say. Ndio maana Konki, Konki, Konki Master. So baada ya ile Konki imehit, ndo wakanipigia simu, ndo tukakutana WCB tukazungumza, ndo tukaenda kwenye movement ya Wasafi Festival. Kwa hiyo baada ya pale ndo tunaendelea na movement na vitu, lakini swala la wasanii kuwekwa separated, kuwa tofauti, ndio linalofanya wasanii watawaliwe na wao majamaa kumake sure wasanii wako ni maskini. Kwa sababu kumtawala maskini ni rahisi sana na watu wakiwa separated. Na ndio maana sasa hivi tunavyozungumza Bongo Flava kuna wasanii wa Clouds kama Weusi, wakina Mario, wakina Nandy, hawawezi hata kwenda Wasafi Festival. Kuna wasanii wa Wasafi huko, kuna wasanii wa EFM kama Wasingeli na akina nani.
Unaelewa katika muziki Konde Boy yeye ni wa EFM. Hata kama Clouds wanapiga nyimbo lakini yeye ni wa EFM ndo kajikita pale.
Hivi nataka ni
Lakini Alikiba ni wa Clouds, huku Wasafi ni Wasafi. Kwa hiyo ile tayari ni mpasuko uliotengenezwa na hawa majamaa. Ndio maana Diamond waga anaumia sana, sema wasanii tunachonganishwa kwa sababu yani yeye alikuwa anatamani kama Harmonize toka tu na Konde Gang, lakini tuwe peace, matawi haya branch, na ndio maana unamuona Rayvanny yuko chini ya Tip Top Connection, lakini shughuli zake ziko wapi? Wasafi. Hiyo ndio hata media zote nani label zote Marekani ziko hivyo. Aftermath ya Dr. Dre imemtoa nani? Imemtoa Eminem na Shady. Eminem kupata hela kaanzisha Shady. Baada ya Shady naye kamtoa 50 Cent. 50 Cent kapata hela kaanzisha G-Unit. Roc-A-Fella wamemtoa Maybach Music nani Rick Ross. Wamemtoa Rick Ross naye kamtoa Meek Mill. Meek Mill naye kaanzisha Dream Chaser. Ukija Cash Money wamemtoa Lil Wayne, Lil Wayne kaanzisha Young Money wakina Nicki Minaj wakina Drake. Huo ndio muziki kwamba lebo hii ikitoa msanii wote wanapush. Lebo hii ikitoa mzee. Hiyo sasa sisi tunaotaliwa na ujinga kwa kuwa bwana huyu Diamond si lolote, na ndio hilo hilo lililomaliza Aslay, kwa sababu alivyokuwa ya Moto Bendi alivutwa masikio na baada ya kugombana na Diamond kwamba tunamzima Diamond, sasa wewe ndio utakuwa msanii namba moja badala ya Diamond. Yeye akaikubali, akawatosa ya Moto Bendi wa kina Mbosso. Baada ya hapo ndo akaanzisha ile tamasha, sio marafiki wa Nandy na Aslay. Wamemtumia, wamemtumia, wamemtumia. Yuko wapi sasa hivi dogo?
Okay.
Hiyo ndo namna ya watu wanavyodanganywa.
Sasa hapa nataka nifahamu, umezungumzia mfano kama Harmonize kwamba anatengenezwa kuwa mshindani wa Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Diamond ni baba wa muziki wa Harmonize, hilo halina ubishi na litofutika katika historia ya muziki wa Harmonize. Tukiangalia vizuri kwa namna ambavyo Harmonize anajieleza kwenye media na hata reaction yake, haoneshi kwamba yeye direct ana beef na Diamond, na hata kwenye interview zake ana acknowledge Diamond kama mtu ambaye nini, ambaye mtu amemtengeneza yeye kuwa pale alipo, na namshukuru kwa kile ambacho amekifanya, na anasema kwamba kutengana kwao ni kutengana kibiashara tu na maelewano ambayo hayakuenda sawa katika management yao. Hata interview yake ya kwanza baada ya kutoka WCB alisema hivyo. Harmonize ametoka pale kwenda kujitegemea. Sasa hivi tunaona tuna Ibra, si ndio? Lakini watu wanaona kama vile Harmonize kutoka pale ametoka kwa shida, yaba kwa vita kushindana na Diamond Platnumz, na wala sio kujitegemea kama ambavyo wewe ambavyo unasema kwamba wasanii inabidi wafike stage wajitegemee. Kwa nini Harmonize unamuacknowledge kama mtu ambaye ametoka WCB kwa ajili ya kushindana na Diamond, au juhudi zake Harmonize zinamfanya aonekane kwamba anashindana na Diamond Platnumz?
No, ni kwamba nilipenda sana WCB kama WCB, Konde Gang liwe kama ni rafiki wa WCB. Surprise Music ya Rayvanny iwe rafiki wa Konde Gang wa WCB, Tip Top, hivyo ndo tunachokitaka ili muziki ufanye nini? Usonge. Kwamba Konde Gang wanavyomtoa Ibra basi mpaka Wasafi, Tip Top nini wanapush. Tip Top wanapomtoa Dogo Janja watu wote wanapush. Kwa sababu hatuhitaji kushindana sisi ndani. Tunahitaji kushindana Nigeria na South Africa na mpaka huko mbele. Na ndio maana Nigeria walianza hizo bifu za namna hiyo na radio kufungia fungia nyimbo. Kama unakumbuka ilikuwa ni birthday ya media moja kule Nigeria kubwa sana mpaka iko Ghana. Wakawaomba P Square kipindi hicho wana hit, wamesaini mkataba chini ya Akon, wakaimbe kwenye birthday yao ile media, lakini P Square wakataka hela. Wakatangaza tutapiga nyimbo za P Square. Ilitangazwa sana hapa Tanzania. Paka Akon alisikitika sana kama Waafrika mnafanyana vitu vya kuwazima P Square wakati ni damu yenu ya Afrika. Sababu wao ni media kubwa West Africa yote, wale jamaa Ghana, Nigeria, sijui wapi wapi wapi. Ile bifi iliwasikitisha watu wengi sana. Na hata P Square tusingeendelea kuwasikia. Lakini wa Nigeria waliitana wakasema sisi ni one unit. Tunatakiwa tu compete na Nigeria, tuko nani wa East Africa. Ndio maana unakuta sisi muziki wetu Nigeria haupigwi sana. Husikii, huoni wasanii wa Tanzania wanafanya sana show Nigeria. Huoni wakina Vanessa wamejitahidi, wakina Diamond kwenda, wakina Konde Boy umeshasikia akapiga show Nigeria. Umesikia wanapiga show South Africa, kwa sababu jamaa wanasema sisi hapa ni kwaito, haturuhusu hapa Bongo Flava. Lakini sisi huku unaenda club unashangaa DJ alivyo mpumbavu, amekalia kupiga kwaito lisali zima, kupiga Nigeria lisali zima, utazani wanamtumia hata vocha. Unaingia disco, ukiingia disco kama mimi kuna siku niko na kina Roma, kina Stamina Maisha Club. Eti DJ apigi nyimbo hata kina Roma. Kina Roma akanifuata, bro, unaona hao jamaa wanang'ania tu nyimbo za kina Wizkid wa kina nani. Nikamwambia dogo zangu ndio bongo hii. Kumbe DJ wa bongo hapa nakwambia kwa DJ wa bongo wakimwona msanii kaingia disco, hata kama juzi alipiga nyimbo, siku hiyo apigi, mpaka umpelekee bia. Ukimtuma hata mhudumu, msikilize DJ anakunywa nini? Bwana anakunywa nini? Mpelekee. Bado utasikia mic imeshikwa, yeah yeah in the house, Konki Master in the house. Stupid.
Mbona huyo Wizkid mbona hajakuleta hata vocha? Kwa hiyo tunaumizana sisi kwa sisi. Kwa hiyo swala la Konde Boy mimi sitai sana kulizungumzia kwa sababu hata Diamond alishaniomba na Babu Tale nisimzungumzie. Na ndio maana sitakai sana kumzungumzia toka mdogo wangu Diamond.
Lakini wewe msema ukweli wewe.
Unaelewa? Na mimi sijui mkataba wote wa WCB. Maelewano yote siyajui. Labda ukitaka kujua mikataba ya WCB ikoje, msanii anachukua simu ya ngapi, lebo inachukua simu ya ngapi, kamuulize Rich Mavoko kwa sababu yeye kawahi kuwa signed.
Wewe mwanaharakati hujawahi kuzungumza na Rich Mavoko ufahamu? Sije kwamba labda matatizo yanatokea kumbe ulionao hapo hapo nyumbani nao kuna matukio yanapigwa. Wewe ushakuulizia bali Rich Mavoko yuko vipi? Kumtafuta Rich Mavoko kwa sababu ni msanii ambaye anaaminika kwamba kupotezwa na watu, japokuwa kiuhalisia unaona kwamba ameachwa endelee na muziki wake. Amepotea sasa hivi. Ila watu wanaamini kwamba Rich Mavoko amepotezwa. Wewe kama mwanaharakati ulimtafuta Rich Mavoko kujua kwamba okay, umetoka kwenye lebo ile. Sawa. Ulikuwa unapata asilimia ngapi?
Mimi sijai kumtafuta Rich Mavoko na wala sina namba yake. So na pia ni kwamba siwezi mimi kuwa ni sawa sawa tulivyozungumza hata leo na Baraza la Sanaa la Taifa, hata mawaziri wanasisitiza sana, hata Juliana Shonza. Ni sawa sawa na kituo cha polisi mtaani kwenu kama hapa Mikocheni. Watu mnaporwa, mnatekwa, mnasachiwa usiku, mnabakwa. Alafu mnakaa kimya kwa sababu mnaogopa wale watu. Kituo cha polisi kiko pale Oysterbay. Hakijui, alafu mnalaumu polisi hawatulindi. Haiwezekani. Toweni taarifa polisi waje walinde. Sasa wasanii wenyewe haya mambo yote ni wao wanatakiwa waende Baraza la Sanaa, waende kwa waziri. Lakini mtu anashindwa kwenda Baraza la Sanaa sehemu ya kuokolewa au kwa waziri, kabla hata serikali haijamia Dodoma, yeye yuko lazi huyo msanii akakodishe gari aende Mlimani City na renji ya kukodisha kujionyesha.
Mbona kama unamdisi Nandy vile? Kama unamsema Nandy, maana Nandy ndo amefanya hivyo.
Kwa mfano kuna swala hilo la album kipindi cha nyuma, unamkuta Chinga na maalbum kibao, au jamaa na chumba chake ana duplicate kazi hizi za wasanii. Akikamatwa, sheria ya Jamhuri ya Muungano inasema faini 500,000. Wakati huyu mtu zile CD tape zile anauza milioni 100. Sasa milioni 5, sasa 500,000 atalipa, ataachiwa huru. Kwa nini wasanii, nishawahi kuambia siku moja, kwa nini tusikodisha hata costa moja tukapanda wasanii tukaenda bungeni pale nje ya bunge kwenye geti la bunge, tukakaa pale, hatuli hatunywi, tunapiga kelele na waandishi wa habari wapo mpaka spika atoke ndani aje atusikilize, kwa sababu bunge ndo linatunga sheria, ndo linabadilisha sheria. Nani anafanya hivyo vitu? Wamebaki, na ndio maana wanaishi maisha fake.
Tuzungumzie kwenye maisha feki na namna ambavyo muziki unavyotesa wasanii kama ambavyo Vanessa Mdee amesema kwenye podcast yake. Wewe najua unaweza kama wewe ni mwanaharakati, najua utakuwa umefuatilia kile ambacho amekisema Vanessa Mdee kwamba industry design kama vile imemuumiza sana yeye na kuona kwamba sasa hivi acha tu apumzike kutokana na mambo ambayo amepitia kwenye industry. Baada ya kusikiliza podcast ya Vanessa Mdee, kwako kitu gani ambacho umekipata na kwa kile ambacho unakipigania wewe alichokizungumza Vanessa Mdee kinashabihiana vipi?
Kwanza nianze tu kwa kusema kwamba nampongeza sana Vimani Vanessa Mdee, mdogo wangu ambaye ni mwanamuziki ambaye nikiingia hata YouTube huwa nasikiliza sana nyimbo zake sana, na ni mwanamuziki ambaye nilikuwa namwamini kama ni mpambanaji kabisa. Vanessa ni mpambanaji kabisa. Nilichofurahia kwake na ninampa big up na namwombea kwa Mwenyezi Mungu kufunguka na kusema ukweli kwamba maisha yake yote aliiaminisha hata serikali ni msanii wa kike mwenye mafanikio, mwenye pesa, ndio maana akaitwa hadi V-Money. Kumbe ana pesa. Alikuwa anaishi maisha feki, anapandishwa kwenye majukwaa makubwa hapa, sijui Mwanza, sijui wapi, kwenye mafiesta. Hajawahi, tuelewane kwamba Vanessa hajawahi kuimba Wasafi Festival, msiingie, msipeleke huko. Hayo matamasha ambao watu walikuwa nao karibu, kwa sababu kaanza kuwa mtangazaji wa Choice FM ya Clouds. Baada ya hapo ndo akaingia kwenye mziki, hao ndo wamemtumikisha hizo show. Kwa hiyo watu wanamuona pale, serikali inajua ni demu, mara yuko Nigeria, yuko wapi, ana haswa, anatafuta connection na vitu kama hivyo. Lakini kumbe hata kidogo alichonacho anakitumia mpaka analala hoteli mpaka hela ya taxi na vitu kama hivyo, kama alivyozungumza, anaumia. Ukishaona mpaka nakwambia kwamba mziki ni ushetani, maana yake nini? Ina maana kwenye ushetani kwamba kuna tabia moja hapa Tanzania eti ya kujiita brand. Mimi nachekaga sana eti wasanii wa Tanzania nao ni brand. We ni brand gani we? Ukiumwa unaomba bakuli kama Yanga la matibabu India. We ni brand we? Brand ni wakina Michael Jackson.
Brand ni wakina Kanye, wakina Jay-Z. Mtu anatoa msaada, hata Tanzania anaweza akatoa, bwana anatoa hela za malaria, watu watibiwa malaria nchi nzima. Anaweza akajenga hospitali hapa Tanzania watu watibiwa malaria. Hao ndio brand. Brand inatoa msaada. Wewe unasema eti Tanzania hapa wewe ni brand. Brand gani wewe? Msanii hata kodi ya nyumba tu ni shida, unasema wewe ni brand. Gari la kuwazima ni brand. Na ndio maana hayo yote wanatengenezwa na majamaa mpaka inafikia mtu anakuambia bwana wewe sasa hivi ni star, usikae Mbagala. Wewe sasa hivi ni wakukaa Mbezi, kukaa wapi? Msanii kweli anaenda kuchukua bonge la jumba. Nyinyi waandishi wa habari mnaenda mnamhoji bonge la sitting room. Na zile nyumba mnasema tumeenda kumhoji Vanessa kwenye nyumba yake. Watu hadi vijiji wanajua ile nyumba yake. Na ndio maana hata marehemu, mimi mfano naishi nyumba ya kupanga. Nikifia nyumbani kwangu, waandishi wa habari watu wataandika Konki Master afia nyumbani kwake. Wajinga wote kule vijiji wanajua kafia nyumba yake, kumbe ni nyumba ya kupanga. Sio, mnaelewa wadogo zangu hapo? Umeelewa hiyo slogan?
Umekolewa?
Kama ilivyotokea kwa kina Kayumba. Mimi ni Kayumba amefariki, nani Kanumba amefariki pale Vatican pale Sinza, amepanga.
Kanumba.
Amefariki mimi nikiwa Sinza. Nabishana hadi na wadogo zangu kwa sababu ni wanakijiji wengi wako kule. Likionyeshwa lile fence lote la pale Vatican, kumbe hawajui pale ni yule ukumbi, ni bali ile defense lote, watu wamepanda juu ya fence, wanajua ile fence lote ni nyumbani kwake. Na ndio maana kuna ndugu zetu wako mikoani, wakiona hata msanii umefanya video kwenye helicopter, wanaamini helicopter ni ya kwako. Ukishoot video kwenye ndege, wanajua ndege ni ya kwako. Wanaamini wakina Lei, wakina Kayumba, majumba yote walikuwa wanaigiza Bongo Movie ni ya kwao. Na ndio maana ilipelekea hadi mama Kayumba, kwa sababu alikuwa anaishi hapa, baba Kayumba ni wa Shinyanga kule Korwandoto. Mpaka leo wana ugomvi, wanaweza hata wakauana. Wanachowaamini upande wa baba wa Kayumba ni kwamba mama mali magorofa yote ya Kayumba ya Kanumba kayachukua yeye hapa, wakati Kanumba kafariki hana hata nyumba hapa mjini.
Kanumba.
Hiyo naongea ukweli, ushanaelewa? Kwa hiyo hayo maisha yamekuja kumtesa, maisha ya kufosi. Mfano, mimi najilazimisha sasa hivi nakodisha gorofa la 1,500,000 kwa mwezi. Sawa? Alafu bado miezi miwili naanza kujiuliza. Nyinyi vyombo vya habari vyote mshawahi kujaga pale. Ushanaelewa? Naanza kujiuliza hii kodi tena naitoa wapi? Ndio naanza kumia moyoni. Kama ni mtoto wa kike, ndio naenda kupiga madanga kwa mwanaume akupe milioni 5 na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuwa ni malaya. Ndio ushetani anaomaanisha Vanessa. Na ndio maana kila siku wanaozungumza Bongo Movie, sijui Bongo Flava wa kike, pesa zao zote ni madanga, ni machangudoa, tuseme ni taxi bubu. Na mpaka wengine kwenye haya matamasha tunazunguka haya, anaomba kabisa, bwana mimi naomba tu mnigaramikie pa kulala na pa DM ya kula na kila kitu. Mimi nikifika Morogoro ana wapambe wake wataenda kuwatangazia mapedejo wa Morogoro, bwana fulani yuko hapa, fulani yuko hapa. Kile chumba anafanyia biashara. Na ndio maana hata Zaidi alishai kuimba huyo mwana hip hop akasema wasanii wa kike wakina Lady Jaydee wenye vipaji nafasi yao imechukuliwa na wauza ambao wanamaanisha hawa mademu sasa ambao wanaparamia mziki. Channel ambao hawana vipaji. Lakini unakuta sasa wakina Vanessa, wakina Lady Jaydee, wakina Vumilia, wakina Mwasiti, wakina nani, hizo show hawapati kwa sababu wanataka walipwe vizuri. Sasa unakuta wanaojiuzauza ndio wana trend. Ushanaelewa? Sasa unajikuta ndio maana 2019 Vanessa alichokisema alikuwa analewa sana mpaka asubuhi. Mimi nishashuhudia Golden J Mbezi Beach anaingia pale, japo sikukaa naye lakini kakaa na washikaji analewa mpaka. Mimi nikajua labda huyu anazinguana na mdogo wangu Jux. Kumbe alikuwa na stress, ni kwamba ana umaarufu mkubwa ila maisha anayoishi sio yenyewe. Kwa hiyo unaweza ukamwona akija kuhojiwa kwenye mic hapa ana smile, lile wigi lile kajitengeneza 50,000, kumbe ana wish ile 50,000 asingetengeneza wigi akatumia kwa mambo yake mengine nyumbani. Lakini kwa sababu muziki umemteka, ndio maana inabidi aishi maisha ya kishetani. Ushetani kamaanisha vitu vingi sana. Kuna wasanii kama awamu ya 4 madawa kulevya amekuja kuzimishwa na Magufuli. Wasanii wengi tu walikuwa wanajifanya naenda kushoot video South Africa. Kila siku ulikuwa unaona video. Sasa hivi nani anaenda kushoot? Walikuwa akibeba unga hapa, akifika South Africa anagewa dola 500 na ni 5,000, milioni 10, anashoot video. Akirudi hapa kumbe ni unga. Kuuza unga yenyewe ni biashara ya kishetani. Unapouza unga nikakuuzia wewe ukavuta mpaka ukafa, mimi ni muuaji. Sawa sawa na jambazi tu anayopiga bunduki.
Okay, swali langu lingine nipenda kufahamu. Tunaona ulifungiwa na Baraza la Sanaa kwamba usijihusishe na masuala yote ya nini? Ya sanaa.
Lakini tunaona juzi kati hapa umeomba msamaha kwamba na nini. Watu wanadai kwamba Dudu Baya bila muziki hawezi kuishi, hana mchongo wote bila muziki, hivyo ameamua kuomba msamaha kutaka huruma kwa watu ambao amewakosea kama kina Madam Rita, kina nani. Hebu liweke wazi hili swala.
Bro, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwenyezi Mungu siku zote ni wa kunyenyekewa. Na ukitaka kuwa mtu mzuri na mwema kwa Mwenyezi Mungu lazima mnyenyekevu. Hata kiongozi bora bora kabisa, hata ukiwa rais wa nchi, hata mfalme, uwe mnyenyekevu. Isijalishe unaongoza ni watoto wadogo, uwe mnyenyekevu hadi kwa watoto. Sababu uwezo ukajua ukiwa mnyenyekevu nani atakupa maarifa. Unaweza ukashangaa. Ndio maana kulikuwa na mpiganaji wa vita mkubwa sana katika Biblia, lakini akawa anaumwa ukoma, nchi nzima, taifa, serikali ikamtibia, lakini alikuja kuokolewa na house girl baada ya kumwambia ungeenda kwa yule muombeaji ungepona, ndo akapona ukoma. Japo serikali kwa sababu alipigana vita akaikomboa nchi akawamaliza maadui, lakini ukoma ulimsumbua. So unyenyekevu ni kitu cha kwanza. Mimi ni mnyenyekevu sana. Na ndio maana narudia kusema sijawahi kumpiga mtu yoyote kwenye media. Lakini wao waandishi wa habari, media zao ndio wa kwanza kusema mimi ni mkorofi. Kama mimi ni mkorofi, atokee basi yoyote, hata pale Clouds, hata EFM, hata East Africa TV, hata Radio Uhuru, hata Channel 10, hata Radio Free Africa, Kiss FM, media zote, aseme Dudu Baya alishawahi kunipiga. Kwa nini unitangaze mimi ni mkorofi wakati sijawahi kukupiga? So ni kwamba mimi ni mnyenyekevu. Uamuzi wangu wa kuomba msamaha, kwanza nimeomba msamaha kwa watoto wangu. Je, watoto wangu ni mapromota wa kuandaa tamasha? Kwamba watanipa show?
Hapana.
Hakuna. Sababu najua yale matusi anaishi, sijawatendea haki watoto wangu. La pili, Madam Rita pamoja na watoto wake. La pili, wewe na watoto wako, hata kama hujazaa watakuja. Mheshimiwa Rais ana watoto, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, wabunge, nimeomba hadi bunge msamaha. Niomba sio kwamba eti bunge eti nimeliomba msamaha eti kwamba litanizuia kufanya show. Mwenye uwezo wa kunizuia mimi kufanya show ni Waziri Mwakyembe tu, Wizara ya Sanaa, sio bunge. Shana, mimi niko chini ya Baraza la Sanaa BASATA na chini ya Waziri Mwakyembe ndio wenye uamuzi. Lakini nimeomba Watanzania wote, wa East Africa wote, walio ndani ya East Africa na walio Marekani na wako, kwa sababu mimi na mashabiki sehemu nyingi.
Kwa nini umeomba msamaha kwa kuongea ukweli?
Hujaelewa point. Sijaomba msamaha wa kwamba eti alichokifanya Madam Rita kwa wale washindi wa BSS, sijaomba hivyo. Mwe mnaelewa vizuri.
Kwa ajili ya matusi.
Nimeomba msamaha kwa ajili ya matusi. Na nimeomba msamaha Madam Rita matusi. Swala la yeye kumtapeli mshindi wa BSS na wengine liko pale pale na kesi iko BASATA. Mimi niomba msamaha kwa taifa kwa matusi, na sijaanza tu kwa watu. Nimepiga magoti nyumbani kwangu kwa Mwenyezi Mungu anisamee. Toka nimeanza muziki 97 sijawahi kutukana kwenye media matusi kama hayo. Ni mara ya kwanza. So nimeomba msamaha kwa Mungu na ndio nikaja kuomba msamaha kwa watu. Kwa hiyo msamaha wangu, mimi nimebaniwa mziki toka 2005. Maadui zangu wakawa wanasema tumemaliza, niko Mwanza kule. Miaka 13 sipigi show yoyote. Na niko Mwanza, labda siko Ulaya, siko wapi, utasema jamaa yuko Ulaya anafanya shughuli zake. Nilikuwa Mwanza tu toka Rais Kikwete yuko madarakani mpaka kaingia Magufuli. Umeniona nimekonda?
Hamna.
Eh? Umeniona nimechoka? So kwanza najiamini kwamba Mwenyezi Mungu hajanileta duniani kwa sababu ya kazi hii tu ya muziki. Mimi nimesomea architect, uchoraji ramani, najua kujenga nyumba. Hata sasa naweza nikaamua nikachukua nyumba yako nikawa fundi nikajenga nyumba yako. Nimesoma na grade 3, nimesoma chuo cha Tushikamane Morogoro. Mimi ni mfanyabiashara. Ushanielewa vizuri? Naweza hata sasa nikaamua siimbi mziki mpaka mwakani, mpaka uchaguzi upite, mpaka mwakani mwezi wa 4 siimbi mziki na sitoi ngoma na sitaki show. Lakini nikaishi. Ushanielewa vizuri? Wajinga kwenye ile game wakibaniwa mziki ndio wanaanza kula madawa kulevya kwa sababu hawajitambui. So sijaomba msamaha kwa sababu ya show. Ushanielewa vizuri? Tukija tu kuangalia hapo kati, nilikosea mara ya kwanza kipindi kile, nikafungiwa, tukakutana na Waziri Mwakyembe na Baraza la Sanaa iye baada ya kutoka Kigoma miaka 10 ya Diamond. Nakumbuka mwezi wa kwanza huo. Baada hapo nikafungiwa. Imepita Valentine Day mpaka imekuja Pasaka. Sijapiga show yoyote. Mpaka sasa tunavyoongea sijapiga show yoyote. Umeniona nimepauka? Eh? Umeniona nimepauka?
Ya, kwa hiyo mimi nimeomba msamaha kwa unyenyekevu kwa kosa nililolifanya kwa watoto wote na mpaka watoto watakaozaliwa ambao wanaelewa Kiswahili kwamba nimewakosea. Ndio hicho kitu nilicho.
Okay, mpaka sasa hivi hamna labda dalili zote za Dudu Baya kufunguliwa. Leo umeenda Basata.
Ya leo nilienda, waliniita ni kwa sababu tu ya kunirekebisha. Wananipongeza kwa kazi nzuri ambayo naifanya, kwa hiyo wananitambua kama mwanaharakati. Na pia mimi kama kuna vitu navizungumza mpaka wao sasa ndio wanajua. Kwa sababu kama turudi nyuma, sio kwamba Baraza la Sanaa ni wajinga, bali ni Baraza la Sanaa ni sawa na kituo cha polisi. Hujaenda kulalamika, polisi hawezi kuja kukusaidia wewe kwenye kesi yako. Wasanii ndio tunatakiwa tukalalamike Baraza la Sanaa, 1 2 3, tunadhulumiwa hivi na hivi na hivi. Na ndio maana mimi nilikuwa nikilalamikia hizi harakati. Kuna watu wengine walikuwa wanasema yule kichaa, yule mlevi. Sio, umeshanielewa vizuri? Kwa sababu naongea peke yangu, wasanii wote wako kimya. Lakini sasa hivi revolution waga iko hivi. Inaweza ile revolution ikaje ikatimia hata wajukuu zetu ndio wakaitimiza. Lakini sasa hivi ukweli, wasanii sasa hivi wanajilipua, wasanii sasa hivi hawataki ujinga. Ndio kama unavyoona wakina Vanessa wanasema ukweli, wakina Jide wanasema ukweli, wakina Sha wanasema ukweli. Kwa hiyo zinaendaga zile roho zinaongezeka moja baada ya nyingine. Ndio inafika hatua watu wanachoka, ndio unashangaa watu mtu kapinduliwa. Ndio maana ya mapinduzi, revolution. So umeelewa vizuri? So mapinduzi sio mwezi moja, sio wiki moja, sio miezi sita. Ina take time. Mfano Black Americans kule Marekani, umeona maandamano ya juzi yalivyokuwa makubwa.
Yes.
Black wakati wa kina Martin Luther King, Black Panther wale wanapigwa, mablaki walikuwa Marekani ni wachache watu weusi, wanapigwa TV zao wale wazungu, redio zao, hakuna black anapigiwa nyimbo yake, hakuna kuhojiwa, hakuna kucheza movie, hakuna kwenye timu ya taifa wapo mahakamani, yani kwenye vyuo vyote hawapo mablaki, wanapigwa tu kama manyani. Wakina Martin Luther King wakapambana mpaka akauawa, lakini alisema I have a dream. Maana yake alimaanisha ipo siku Marekani atakuja kutawaliwa na rais mweusi. Ndo akaja kutokea Obama. Wakati ile kauli aliongea way back. Ushanaelewa? Na ndio maana kuna siku ya Martin Luther King. Kwa hiyo revolution ndio Obama katokea, mablaki wakakaa wakasema ili sisi tujigomboe kwa sababu tunatengwa kila sehemu, tupambane tuwe na hela. Sababu mablaki Amerika wengi wao hawajaenda shule. Wote wao kina 50 Cent wakina usiwaone. Watoto wao sasa hivi kwa sababu wana hela ndio wanawapeleka shule. Ila wao walikuwa wasomi kwa sababu wanatengwa kwenye shule, wazazi wao hawana pesa, wanaishi kwenye mageto, wao ni unga na kukabakaba bastola na nini. Ndio mablaki walikuwa hivyo, hawana elimu most of them. Wakishapata hela kama hivi ndio wanaanza kusoma, watoto wao ndio wana hela, wanawapeleka kina Jay-Z, wanapeleka watoto wao shule akina nani hivyo. So hawa sasa wamejilodi wakasema no, sisi bwana tuwe na nguvu. Kwenye mpira wamo, kwenye timu ya taifa, sijui kwenye movie wapo, kwenye kila kitu, kwenye utangazaji. Na ambaye ikafikia hatua wakaanzisha Black Entertainment TV, BET. Watu wengi huko hata hawajuagi maana ya BET. Na ndio maana Black Entertainment ni TV ya watu weusi. Pale haupigwi mziki wa mzungu. Hata tuzo zao za BET pale ni wanaoshindania tuzo ni mablaki tu. Ushanielewa vizuri? Baadaye wakaanzisha media zao. Sasa hivi wana nguvu, wana hela. Na ndio maana unakuta sasa hivi wakina T.I. ana watoto 6, Jay-Z sio ana watoto wangapi, P Diddy ana watoto 8. Wanachotaka wawe wengi mablaki. Na sasa hivi wana hela. Na ndio maana haya wa ile black community chama chao kama sisi wasanii tulivyo na Tuma Tanzania Urban Music Association. Kile chama kina pesa, hakuna msanii ana donate kitu chochote pale. Chama kina hela, wakina Brighton wapo tu. Mwenyekiti mkoloni wa Gosi hakina pesa. Sasa ma black community wakachanga pesa kwenye ile chama. Kwa hiyo kuna viongozi wanaendesha wakisema kesho tunaandamana, wanaandamana. Na ndio maana maandamano haya wamewini mpaka wazungu wamepiga saruti. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo revolution ya Bongo Flava inahitaji kujitambua kwanza na kujua kila msanii thamani yake na kuiondoa njaa kwenye maisha yetu. Sababu ukiendekeza njaa, kazi ya laki utaifanya kwa 5,000.
Nashukuru sana kwa muda wako brother.
Pamoja sana.